Mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi chama cha UDA Anthony Mwaura anasema uchaguzi wa wajumbe katika chama hicho kwenye maeneo bunge uliopangwa kufanyika kesho katika kaunti tano utaendelea kama ilivyopangwa. Mwaura vilevile ameshikilia kwamba uchaguzi huo utakuwa huru na wa haki katika kila eneo na kuhakikishia wote wanaowania nafasi mbalimbali za usimamizi wa chama hicho cha UDA kwamba hakuna kiongozi yoyote wakiwemo magavana atakayeingilia uchaguzi huo wa mashinani.
4,200. We have even gazetted the polling centers in all the constituencies. There have been petitions here and there so that we can change the polling centers for the constituency elections, which we have looked clearly, but most of them we have turned down because we have taken the sub-county headquarters in all the constituencies. And we are expecting that the elections on Friday will be very free and fair, very competitive, with enough security. We have got no sacred cows at all. And that is why I was meeting members from Kirinyaga to tell them that we are not aligned to any side. Any side. Whether you are the governor, whether you are pouring money, it is as per the people's will.
Tukisalia katika masuala hayo ya chama cha UDA ni kwamba wanachama wa